Ondoka na chuma 4-0 pale katika dimba la KMC Complex. Wametoka Isamuhyo, wamezifuata alama 3 na magoli 4. Kabwe, kwenye maandiko yako tukianzia hapa nyuma, ushai kuandikaga kwamba kinachowanyima Simba kuipata magoli mengi ni uwanja pia. Nimeanza kulidhihirishia leo hii.
Huo ndio ukweli, ipo wazi na labda tu watu waamue kuwa wabishi, lakini ukweli ni kwamba Meja General Isamuhyo sio tu Simba, hata JKT Tanzania wenyewe wana struggle. Yaani ukiangalia JKT wanavyocheza, ni mimi na wewe tunaongea hivi, lakini nenda kawauliza hata wao JKT Tanzania watakwambia wana struggle. Ule uwanja kiufundi kabisa, ukikutana timu ambayo inapaki basi, ile timu ikitengeneza mpango mkakati wake vizuri vizuri kabisa, ni ngumu sana kuweza kuwafungua. Lakini pili, kwenye counter attack ule uwanja ni mkubwa, yaani inafanya kuna muda wapinzani wanawahi kujipanga kwenye eneo lao kirahisi kabisa, wanajipanga, unakuta tayari washajaa wengi, na wewe mpaka uje kuvuta, kukokota mpira, kupiga pasi mpaka ufike, it's too late.
Ni tayari. Sawa, tuanzie hapa.
Simula vizuri.
Mchezo wa leo tukianzia kwenye
Ni pointi ya msingi hiyo.
kumbe bado unaiendelea, nikajua umemaliza.
Bado naendelea. Hapana, bado ni pointi ya msingi sana. Mimi nafikiri kama kuna uamuzi ambao wamefanya sahihi Simba Sports Club ni kuondoka Meja General Isamuhyo na kuja hapa KMC Complex. Mimi nakwambia ukweli. Umeona hata magoli mengi wamezidiwa na Young Africans ni kwa sababu tu ya uwanja namna ambavyo ulivyo. Nakwambia ukweli, leo ukiangalia mechi ya leo Simba wamerelax sana. Wametengeneza nafasi nyingi sana. Yaani ni wao kuwa clean kwa nafasi. Hasa nani Suleiman Mwalimu. Sio vizuri. Tukiongea ukweli kabisa, mara ya mwisho labda Simba kushinda magoli 5 au 6 ni lini kwenye ligi hii?
Muda sana. Kitambo mno.
Tuongee ukweli, ni lini?
Na hata msimu huu haya manne si ya kwanza ama
Ama ni sijui ni mara ya pili sijui.
mechi kwenye ile mechi ya Fountain ya kwanza walishindaga nadhani goli 2. Ya kwa Mkapa ile ya kwanza kabisa.
Nakumbuka ile kwa Mkapa ile. Yaani ni nadra sana kufunga magoli mengi. Lakini pale KMC Complex na kuhakikishia leo hii watakuwa wanafunga magoli mengi mengi kwa sababu yani build up huko golini kwa wapinzani. Build up huko golini kwa wapinzani. Unahitaji tu wachezaji ambao hiyo technical ability yao ni kubwa leo. Leo unaona wakina Chama, sijui Chama unaona hata akikimbia leo kakimbia tu pale kaishaingia kwenye box. Libasse Gueye movements zake nyingi zilikuwa kwenye box. Suleiman Mwalimu movements zake nyingi zilikuwa kwenye box. Kitu pekee ambacho nafikiri ni disadvantage kwenye uwanja wa KMC ni kwamba timu kweli ikitengeneza mpango mkakati wake ikiwa compact, kuna muda wewe kama hukuwa bora kuweza kuifungua uta struggle. Sio vizuri. Lakini kama ikiwa open basi utafunga magoli mengi kishenzi. Leo kama Simba angefunga lile goli la penalti 5, ina maana tayari wangekuwa washapunguza gap la magoli kati yao wao na Young Africans.
Kwa matano.
Young Africans washamfunga mtu mpaka goli 6 pale. Sio vizuri. Kwa hiyo ukikutana na timu mchekea chekea, kwa mfano kama hivi Prisons pale KMC unaweza ukapiga nyingi mno. Sema tu ni kwa sababu uwanja ni nyasi bandia. Lakini hata leo ukiwauliza wachezaji wa Simba ni wamerelax kwa kiasi gani kucheza KMC Complex, watakwambia ni kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na Meja General Isamuhyo. Huo ndio uhalisia.
Pengine tuzungumzie pia kwenye ubora wa mwamba wa Lusaka, namna ambavyo anaendelea kuimprove kadri siku zinavyozidi kwenda. Mechi ya tatu mfululizo yanaonyesha kiwango bora.
Chama ni mchezaji ambaye tushazungumza sana. Pengine nafikiri inaweza ikawa tukawa tunarudia tu kuhusiana na ubora wa Chama. Lakini ukweli ni kwamba Chama linaweza likawa ni funzo kwa Suleiman Mwalimu. Yaani Suleiman Mwalimu anapaswa kumwangalia Chama kama funzo.
Atulize akili.
Kutuliza akili. Unajua kwa nini? Hivi unajua Chama amekuja na amempita Suleiman Mwalimu kwa magoli. Unajua Chama leo kafunga goli lake la 7. Suleiman Mwalimu ndo kafikisha leo goli la 7. Si umeelewa vizuri?
Amempita. Au amekuja kulingana?
Umekuwa sawa.
Yes.
Chama ana assist 3 na magoli 7. Amehusika kwenye magoli 10.
Chama tangia amekuwa na mwendelezo wa kufunga kila akipata chance anaweza akakosa. Kwa mfano leo kuna nafasi moja alikosa ya wazi, lakini nafasi nyingi huwa anazitumia. Sio vizuri. Kwa hiyo binafsi mimi ukiniuliza Suleiman Mwalimu anapaswa kujifunza nini kwa Chama, au ukiniuliza kuhusiana na Chama, nitakwambia Chama anapaswa kuwa darasa kwa Suleiman Mwalimu kwenye kutuliza akili yake. Yaani mimi nakwambia ukweli, Suleiman Mwalimu kama angeichukua ile akili ya Chama au utulivu aliokuwa nao Chama, saa hizi tungekuwa tunamhesabia kuwa top scorer wa ligi kuu Tanzania bara.
Suleiman Mwalimu.
Suleiman Mwalimu, trust me, kwa nafasi ambazo anatengeneza Simba Sports Club. Lakini mapepe, kutokuwa na utulivu, kuna muda yani sijui hataki kubadilika. Na kibaya zaidi unajua, na kibaya zaidi Simba sio Fountain Gate.
Ndio.
Simba sio Mbeya City. Simba ni Simba.
Lazima watakupressurize tu.
Ukizingua na ukizingua end of the day lazima utafuta mshambuliaji mwingine aje pale. Sio vizuri?
Ndio.
Ni mzawa. Suleiman Mwalimu ni mzawa. Suleiman Mwalimu ni kijana strong, physicality yake ni ya hali ya juu, anapaswa kubadilika. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kuhusiana na Chama, nishachoka kumzungumzia Chama kuhusiana na ubora wake. Kilichobaki kwa Chama ambacho tunaweza tukazungumza ni kuhusiana na ubalozi. Yaani Chama kilichobaki hivi sasa tumpe ubalozi.
Nilijua tu kama lazima utaingia kwenye hiyo system.
Tumpe ubalozi Chama.
Mbona umeposti sana?
Mimi nimepost mimi kiukweli
Lakini andiko lako mimi sikulielewa.
yes,
Ubalozi unamaanisha kwamba yani aweje Chama? Watu wanataka uraia, wewe unazungumzia swala la ubalozi kwa namna gani? Kwamba hawa anaitangaza ligi kivipi?
Kwa sababu lengo la kumpa uraia mchezaji ni kutaka asaidie taifa letu kama ana kipaji, si vizuri eh?
Ndio.
Kama sio mzawa. Umeona eh? Kwenye engo hiyo ya sports, hususan kwa mchezaji kama Chama. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lakini mimi Chama sitaki wampe uraia kwa sababu ya sifa. Alifunga goli zuri, no. Chama wampe uraia wa ubalozi. Balozi kutoka nchini Zambia. Ujue Chama ukienda kuzungumzia ligi kuu Tanzania bara ukamzungumzia Chama, wa Zambia wanajua kabisa ligi kuu Tanzania bara. Tukiwa kweli kabisa, Chama imefikia hatua hivi sasa interview ukienda kufanya naye uzungumzi kwa Kiingereza, unazungumza naye kwa nini?
Kabisa, na mnaelewana.
Kwa Kiswahili.
Na hakuna makando makando.
Hakuna makando kando, anazungumza Kiswahili tena faswa kimenyooka hivi. Sio vizuri?
Ndio.
Chama ni balozi. Kwa tukimpa hadhi ya uzawa acheze kama mzawa ni kwa sababu Chama ni balozi wa ligi kuu Tanzania bara.
Sahihi.
Chama ni icon. Chama anaingia kwenye mjadala wa mchezaji bora kuwahi kucheza ligi kuu Tanzania bara. Chama
Kabwe, tuzungumzie pia ubora wa Morris Abraham. Amekuwa nje mara kadhaa, lakini leo hii mwalimu amempatia nafasi. Neo Maema ameanzia benchi, lakini mwenyewe pia tumeona ubora wake na amefanikiwa pia kufunga siku ya leo.
nafikiri ni kitu kizuri kwake, kitu positive kufunga. Nafikiri anapaswa tu kubadilika. Anapaswa kubadilika, yani mabadiliko zaidi yanapaswa kuonekana kwa sababu ya Simba wana kikosi kipana. Kama wana kikosi kipana, ina maana leo hii ukipata wewe nafasi unapaswa uitumie. Leo kapata nafasi kaitumia, kafunga goli. Sio vizuri? So kufunga kwake goli leo haimaanishi kwamba ndio tayari watu washasahau kwamba huko nyuma alikuwa hapati nafasi. Ila watu wanahitaji muendelezo.
Sahihi.
Yaani hichi ambacho alichokifanya leo akiendeleze zaidi na zaidi, aperform, aendelee kuperform, aperform, aperform tena na tena. Sio vizuri? Kwa sababu Simba Sports Club hawawezi kumsubiria Morris Abraham. Ila Morris Abraham anapaswa kuifukuza kasi ya Simba.
Aikimbize Simba.
Sio vizuri? Kwa hiyo kwa mimi nafikiri yeye mwenyewe aliona hata Neo Maema, unaona alivyoanza Neo Maema, alianza chini. Lakini unaona kadiri ya muda alivyokuwa anazidi kupewa nafasi na mwalimu Steve Barker, amekuwa na mabadiliko makubwa sana kiuchezaji. Kwa maana Neo Maema amekimbizana na kasi ya Simba. Kwa hiyo hata yeye Morris Abraham watu watamsifia amefunga goli na nini na nini, lakini bado anapaswa kukimbizana na kasi ya Simba. Amekuja Anicet Oura, Haraka kaingia kwenye kikosi anakimbizana na kasi ya Simba. Libasse Gueye haraka ameingia anakimbizana na kasi ya Simba. Angalia leo assist alompigia, angalia ile pasi alompigia leo Suleiman Mwalimu. Bonge moja la pasi. Umeona vizuri? Kasi ya Simba inamhitaji Morris Abraham kuchanga karata zake vizuri. Kwa kwangu mimi nafikiri hilo ni eneo muhimu sana kwake na anapaswa kubadilika. Huo ndio uhalisia. Sijui umeelewa vizuri labda. Of course hivyo.
Tumeona pia rotation kwa upande wa kikosi cha Simba. Nimeona Maema nje, nimemuona Elie Mpanzu, akina Setura na wengine wengi. Nyuma ndo kabisa Shomari hayupo, Rushine hayupo, na bado nimeona Simba inacheza katika ubora ule ule. Yes. Hii inatoa tafsiri gani kwenye kikosi cha Simba?
Pengine labda turudie tu. Kama watu wanataka turudie sawa, na pengine labda watu ni wabishi tu. Na watu kama wanataka kuendelea kubisha ni wao wenyewe, huwezi kuwalazimisha. Simba Sports Club ni timu ambayo ina kikosi kipana sana. Na bahati nzuri ambayo waliokuwa nayo Simba Sports Club ni kwamba kwenye kila nafasi kuna mchezaji ambaye ukimpa nafasi anaenda kuonyesha ubora. Leo nimeshangaa mpaka Anthony Mligo anafanya zile cut in movement. Umeona hata penalty iliyotokea, Anthony Mligo ali overlap aka cut in. Unajua zamani alikuwa cut in, alikuwa anapenda kupiga cross. Cross zenyewe sometimes zinakuwa, lakini sasa hivi naona ameshajifundisha, ana cut in, anaingia, anapiga vipass, anapiga cross. Umeona hiyo? Kwa hiyo itamtengenezea pia challenge na kugombania namba na nani na Nickson Kibabage. Vedastus Masinde, bwa mdogo yule, bado kijana, umeona amepewa nafasi leo hii. Rushine De Reuck kakaa benchi, lakini angalia performance yake, utulivu, uwezo mkubwa sana wa kulinda, kufika kwenye matukio. Of course kwangu mimi nafikiri alikuwa na performance bora sana yeye pamoja na Ismail Toure. Angalia performance yao leo hii, combination yao imekuwa bora, na hiyo yote ni kwa sababu mechi kama hizi usipowapa nafasi hao vijana utawapa mechi gani? Sikutegemea kama Tanzania Prisons wanaweza wakaenda kuwapa ushindani mkubwa Simba Sports Club. Yaani leo hii huwezi kutegemea kwamba eti Tanzania Prisons wanaweza wakaja KMC Complex Dar es Salaam wakaenda kutoa ushindani mkubwa kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi kama hizi unawapa wale madogo nafasi, lakini muangalie Duchu. Leo watu walisahau kabisa kama Shomari Kapombe hayupo. Si mna vizuri? Ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa kwangu mimi nafikiri Simba Sports Club kwenye eneo la kikosi kipana ni aina ya timu ambayo ishajielezea, haina haja ya kutolea sijui maelezo mengi au kuwapa haki ya Mungu Simba wana kikosi kipana. Hakuna hicho kitu. Simba Sports Club wana kikosi kipana, cha msingi tu ni kuendelea kuwapa nafasi. Umeona? Cha msingi tu ni kuendelea kuwapa nafasi hawa vijana waendelee kupata nafasi mara kwa mara, waendelee kuwa bora zaidi kwenye kikosi cha kwanza, waendelee kuwa bora zaidi kwenye kikosi cha kwanza, wakipata hivi nafasi waendelee kuperform. Na nafikiri huu ni mwanzo mzuri kwa Simba Sports Club kwa sababu Hussein Mbegu, una Vedastus Masinde, Abdurazak Hamza kama akitoka kwenye majeraha akarudi vizuri, Wilson Nangu naye kama akitoka kwenye majeraha akarudi vizuri. Una mabeki wanne wa Kitanzania ambao wote ni nimemtaja Hamza, yani Masinde, Hussein Mbegu, Abdurazak Hamza pamoja na Wilson Nangu, wanne vijana wa Kitanzania, na ukiangalia commitment yao kiwanjani ni kubwa, sio vizuri. Kikubwa ni kuwapa mini. Sasa wasiwasi wapo kwa Tanzania kuwapa nafasi na kuwaamini, lakini pili anaweza akaja kocha mwingine, anaweza akaja nani? Kocha. Akishakuja kocha mwingine unafikiri anaweza kawaamini wakina Chazi, wakina nani? Hilo ndo swala lingine. Matokeo yake ndo kama ile vile wakina Saleh Karabaka wanatolewa kwa mkopo, na Valentino Mashaka wanatolewa kwa mkopo, wanasajiliwa wakina Baraka Mwangosi. So sometimes hiyo pia imekuwa ina challenge kubwa, ni challenge kubwa sana kwa hizi timu zetu. Na hiyo yote ni kwa sababu hawana sporting director. Sporting director ambaye analinda sasa ile ya klabu kwa ujumla. Kwa kwangu mimi niseme tu wala hakuna haja ya kupepesa macho. Simba Sports Club wana kikosi kipana, huo ndio ukweli.
Shukrani sana.
Asante sana.